Umeona hiyo kofia ikikabidhiwa Babu Owino? Umeona ikipeanwa kwa Sifuna? Umeona ikipeanwa kwa mwanasiasa yote including his brother? Umeona akipewa hiyo kofia akivaa Oburu Odinga? Inamaanisha nini? Inamaanisha mfalme ambaye atakuja, ambaye atakabidhiwa hiyo kofia, ndiye atakuwa mtu ambaye amefit kuchukua kutoka kwa Raila Amolo Odinga. How many people have betrayed Raila Amolo Odinga? Kwa hiyo ODM yeye amewamenta amewajaza, wamemtusi, na bado juzi na jana aliwashika akawarudisha, akawaambia nyinyi ni watoto wangu, kaeni na mimi. Show me a leader that will stand and say that he can forgive and forget, na achukue nchi ikuwe kubwa kumshinda yeye, aseme ya kwamba it's not about me, it's about the nation. Wacha niwache iende, watu wa Kenya wapate amani. Now that is the level of maturity we are talking about. Mwenye amequalify kupata hiyo maturity. Na baada ya kutoka kwenye kiti, hiyo kofia ikawekwa kwenye sanduku yake juu, na baada ya kuwekwa kwenye sanduku yake juu, hiyo kofia ikawekwa kwake kwa kifua. Jiulize maswali mengi, mbona hakukabidhi mtu yote hiyo kofia? What was that special that that cap had to leave India ikuje paka ikuje Kenya? Na mbona hii kofia iko tu karibu na baba 24/7? Mbona ilibebwa na heshima na taadhima ikakabidhiwa Mama Ida Odinga? Na namuomba His Excellency the President, go back home. You are the elder brother in ODM. Wewe ndio mtoto wa Raila Amolo Odinga mkubwa, ambao Raila Amolo Odinga alikuja akakwambia na akakuletea serikali. Go back home. Malize kitu inaitwa UDA. Ukienda election 2027, go back home, talk to your brothers in ODM. You are the founder of ODM. Na baba ndo alikuwa ndo patron wenu. Kwa sasa hivi baba is no more. Na baba kabla hajaaga dunia alikushika akakuwekelea vizuri na akasimamisha serikali yako. It is high time.
Kama Kaka J, tuko na mwamba ambaye anajulikana kama Kasipul. Inakuwaje shehe?
Isha kuwa mwanangu, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nafasi nyingine ambayo ni nafasi bora sana. Wengi wanatamani nafasi kama hii hawajapata, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunavuta hewa ambayo ni safi, hatuna magonjwa kwa mwili zetu na tunazidi kusonga.
Kweli.
Yeah.
E bwana, sasa hivi tukizungumza nawe, dunia mzima inaomboleza, nchi ya Kenya wanalia kwa sababu ya kuweza kumpoteza Baba Raila Amolo Odinga. Je, wewe inakuwaje upande wa kwako? Hatuja kuona kama umechangamka sana, labda posti mbili tatu umezirusha pale ukisema kwamba rest in peace Raila Amolo Odinga. Je, vipi upande wa kwako?
Mimi nimetuma post yangu wakati baba alitoweka, nakumbuka nilisema rest in peace. Tumekuwa na wewe hapa nchini Uganda ambapo ni kilomita 600 kutoka Kampala. Tuko karibu ya boda ya Congo, Sudan na Uganda. Na umejua vizuri sana ya kwamba baba anabaki kuwa baba yetu sisi wote, na haimaanishi ya kwamba kwa wale ambao wanapiga kelele sana kwenye mitandao za kijamii kwa kulia na kuposti maposti 20 kwa siku wanaomboleza kutushinda sisi wenye tunanyamaza. Kuna kitu inaitwa the silent majority, watu ambao wanaomboleza na wamenyamaza wanaumia ni wengi sana, not only in Kenya, hata hapa Uganda, Tanzania na dunia mzima wanamourn Baba Raila Amolo Odinga, kwa vile hakuwa tu kiongozi wa Kenya, bali alikuwa ni kiongozi wa Afrika, Afrika Mashariki, Afrika kwa jumla, the entire Africa region and dunia mzima. So kuna vile unafaa kutofautisha watu ambao wanapiga kelele sana na kuruka juu na kupiga kelele sana kwenye matanga, uangalie na macho tofauti, kwa sababu umeona bintiye ambao ni Winnie Odinga, umeona Junior, umeona Mary, umeona kila mtu vile wanaomboleza ni tofauti na wale wenye wanapiga kelele kwenye mitandao, kwa sababu the pain that they wenye wanasikia ni tofauti na wale wenye wanataka kumake content na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. I am a content creator. I know the way content creator behave especially wakipata nafasi ya kutaka kupata umaarufu kupitia mitandao za kijamii. Na mimi naweza kuambia kitu moja, watu ambao wanaomboleza baba ni wengi sana, ambao hawapigi kelele kwenye mitandao za kijamii. Inawauma ndani ya mioyo zao, wanaomboleza lakini hawapigi kelele. So don't mistake watu ambao wanatafuta umaarufu kwa sababu ni wakati ambapo wanajua baba ameenda na watapata umaarufu kupitia content creation. Differentiate between those people and the people who are mourning baba. Sisi tunamourn baba na kuna njia ambayo sisi tunamourn baba na ni njia ambayo tumenyamaza. Na umejua mimi ni mtu wa kuongea kwenye mitandao. Hujai niona naongea mingi kuhusu baba kwenye mitandao, kwa sababu tunajua mfalme amelala na ni wakati wetu sisi kuomboleza na kumpa heshima yake ya mwisho bila kuleta mizaa na kuleta jokes na kupiga makelele na kuchukua maselfie na kupiga mapicha na kufanya na kupost ili upate umaarufu. Hatutafuti umaarufu, tuko na umaarufu tayari. Sisi tunaomboleza baba Raila Amolo Odinga kwa njia ambayo inafaa kama kiongozi wa nchi mzima na kama mzee wa jamii yetu ya Kijaluo. Yeah.
Bwana, tukizungumzia kifo cha kwake na namna ambavyo alikuwa ameishikilia nchi ya Kenya, kuna wengi sasa wanasema kwamba wanamtafuta kingpin ambaye atakuwa anawakilisha Wajaluo. Wengi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakirusha wakisema kwamba Babu Owino ana take over, Sifuna ana take over, akina Mbadi na wengine wengi ambao walikuwa karibu sana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Upande wako sijui, labda maoni yako ni yepi? Je, unahisi kwamba ni nani ambaye atakuwa sasa anashikilia jamii ya Wajaluo?
Unajua kuna tofauti ya mtu kuwa kiongozi na mtu kuwa mfalme. Raila Amolo Odinga ni mfalme. Raila Amolo Odinga sio mwanasiasa wala sio kiongozi wa kawaida. Raila Amolo Odinga ni mfalme, na ndo maana mimi na wewe tukitembea tukienda pale kwenye nini ya Nabongo Mumia, uliangalia na ukaangalia lineage yake ni lineage ya wafalme from the Buganda Kingdom. Ukifuatilia sana, ufalme hairidhiwi na watu tu wa kawaida, inaridhiwa na watu ambao mizimu zimewaweka warithi. Na tukiongea kuhusu mizimu, hautafahamu haya maneno kwa vile ni ya ndani sana, ni mambo mazito, ni mambo ya kiroho. Watoto wa juzi hawawezi kuunderstand maneno kama haya kwa sababu wao ni watoto wa mitandao na hawajui. Huwezi amka asubuhi useme you want to take over from Raila Amolo Odinga. As who? Wewe nani unaweza kuchukua kutoka kwa Raila Amolo Odinga? Yeye apart from yeye kuchaguliwa kutoka kwa jamii ya kifalme, amelipia gharama ambazo hakuna kiongozi yoyote ambaye kwa Afrika Mashariki na Afrika mzima amelipia gharama. Unapimanisha tu na watu kama kina Nelson Mandela ambao walifungwa jela miaka 20 na kitu, ambao walipigania nchi zao kwa hali na mali na damu. Nitakwambia kitu moja kaka J, nataka nikupeleke back wakati Raila Amolo Odinga alikuwa mgonjwa, na alipokuwa mgonjwa rumors zilianza kutokezea kwamba Raila hayuko tena. Yuko wapi baba? Kiongozi mgani mwenye akipotea siku tatu nne watu wanaulizia ako wapi? Nionyeshe hata mmoja, na nitakuonesha umbo ambazo ziko na mguu sita. That is being a king. Na wakati kifo yake ilitokezea, wakati baba alilala, Winnie Odinga ambao ni binti yake, wakati mwili ilikuwa inasafirishwa inaletwa, Winnie Odinga alikuja na kofia inafanana hivi, ameibeba. Nataka unisikilize kwa makini. Alipofika airport, alishuka amebeba kofia, akaenda nao moja kwa moja, akaenda akapiga magoti akikabidhi mama yake ambaye ni Mama Ida Odinga. Alimkabidhi hiyo kofia kama amepiga magoti. Nataka unisikilize vizuri, kwa vile watoto wadogo hawatafahamu hii, ama wanasiasa ambao akili zao ni fupi kama mkia mbuzi hawata understand. At times mimi nakuanga mtu wa kujoke, lakini sasa nataka ukuwe serious na naongea vitu ambazo ni serious. Alipopiga magoti, Winnie alipeana kofia kwa mama yake. Mama yake alipopokea hiyo kofia, kuna picha ambazo zinazunguka kwenye mitandao za kijamii. Hiyo kofia imeonekana imewekwa kwenye kiti, na baada ya kutoka kwenye kiti, hiyo kofia ikawekwa kwenye sanduku yake juu.
Na baada ya kuwekwa kwenye sanduku yake juu, hiyo kofia ikawekwa kwake kwa kifua. Jiulize maswali mengi, mbona hakukabidhi mtu yote hiyo kofia? What was that special that that cap had to leave India ikuje paka ikuje Kenya? Na mbona hii kofia iko tu karibu na baba 24/7? Mbona ilibebwa na heshima na taadhima ikakabidhiwa Mama Ida Odinga? Jiulize maswali kama haya. Sasa nitakwambia hii inamaanisha hivi ya kwamba unapokuwa mfalme lazima ndio ujulikane wewe ni mfalme, lazima uvalishwe kofia ya kifalme, na hiyo kofia ya kifalme ambayo unavalishwa ndio inabeba ufalme wako. Na wakati mfalme anaaga, kofia inachukuliwa inaenda kukabidhiwa kwa mfalme ambaye anafanya nini? Anakuja. Umeona hiyo kofia ikikabidhiwa Babu Owino? Umeona ikipeanwa kwa Sifuna? Umeona ikipeanwa kwa mwanasiasa yote including his brother? Umeona akipewa hiyo kofia akivaa Oburu Odinga? Inamaanisha nini? Inamaanisha mfalme ambaye atakuja, ambaye atakabidhiwa hiyo kofia, ndiye atakuwa mtu ambaye amefit kuchukua kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Na nitakwambia hivi, inaweza kufanyika mara mbili. Labda kwa jamii, mtoto wa Fidel ama mtoto wa Junior atavalishwa hiyo kofia, ndo mantle ya mzee iendelee. Na hiyo inaweza kufanyika tu wakati mizimu zinaongea, wakati message itatumiwa official signal ya kwamba huyu ndiye anafaa kuvalishwa kofia achukue kutoka kwa mimi mzee Raila Amolo Odinga. So mwenye anajua the next king mwenye anakuja na mwenye atapeana hiyo kofia ni Mama Ida Odinga. So Mama Ida Odinga ndio atatuambia nani ni mfalme ambaye atapokea hiyo kofia ama atamvalisha hiyo kofia, ndo ataingia kwa viatu ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga sio binadamu wa kawaida. Raila Amolo Odinga, he is a king. Kings are led by spirits, they are not human beings. Wapate point? Nataka unisikilize kwa makini. Na hii ndiyo kitu ambaye kiongozi yote angetaka kuchukua upande ama kuchukua nafasi ya baba Raila Amolo Odinga. Wakati alisikia tu pap, Raila Amolo Odinga amelala, angekuwa ako kwa ndege amekimbia India, ameenda kubeba hiyo kofia kukuja kukabidhi mama, labda yeye ndo angevalishwa hiyo kofia. There will be no Raila Amolo Odinga mwingine apart from yule ambaye atavalishwa kofia ambao ni ya baba. Hata wewe leo ukivalishwa hiyo kofia utakuwa mtu tofauti ambao sio wa kawaida, ambao sio wa kueleweka. Unapatia point? I'll be very honest with you that any person that atavalishwa hiyo kofia ndiye atakuwa kiongozi wa Wajaluo na kiongozi wa nchi, na atakuwa mtu tofauti ambao sio wa kawaida. For you to become also a leader na uweze kufit kwa mguu ya baba, number one, nionyeshe kiongozi yoyote ambao ako na maturity ambao baba Raila Amolo Odinga alikuwa na. We have leaders in this country. That there are so many leaders wenye wanajipiga, sisi ni viongozi, sisi ni viongozi, lakini nitakwambia tu kuna viongozi ambao wamequalify kukuwa viongozi kwa nchi, na number one alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Why Raila Amolo Odinga? Raila Amolo Odinga, maturity ya uongozi ni ile yenye unatusiwa na mtu na unakula naye na unacheka naye na hujui kama jana alikutusi. Maturity ya uongozi ni mtu ambaye alikubetray akakustab behind your back na bado unamsamehe na unamkaribisha. Maturity ya kiongozi ni mtu ambaye alikufunga jela na bado you are mature enough to go and give him a befitting burial. Unapatia point? Forgiveness and comes with maturity. Mimi leo hii wewe kaka J nikikurusha 100,000 utanitafuta town na bunduki. Nikikuchukulia bibi utataka kuniua. Maturity ni level yenye kaka J unafika pale na kunyang'anya hela na kunyang'anya mke na bado unacheka na mimi. Hiyo ndio inaitwa maturity. Tell me a leader that will stand aseme kwamba niko mature enough. I am mature enough Nipoteze kiti, ninyang'anywe kiti ya urais, na bado nikubali na niseme imeenda, imeisha. Nifungwe miaka 8, nipoteze macho kwa jela, nikuwe tortured miaka 8, niende exile miaka kadhaa, nirudi, alafu yule mtu ambaye amenifanyia hivyo naenda kumpea befitting burial. Nioneshe kiongozi ambaye anaweza fanya. How many people have betrayed Raila Amolo Odinga? Kwa hiyo ODM yeye amewamenta, amewajaza, wamemtusi, na bado juzi na jana aliwashika akawarudisha, akawaambia nyinyi ni watoto wangu, kaeni na mimi. Show me a leader that will stand and say that he can forgive and forget, na achukue nchi ikuwe kubwa kumshinda yeye, aseme ya kwamba it's not about me, it's about the nation. Wacha niwache iende, watu wa Kenya wapate amani. Now that is the level of maturity we're talking about. Mwenye amequalify kupata hiyo maturity just the other day. So as I said earlier, nobody can fit. The only person mwenye alimanage kupata hiyo ni Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini wale viongozi wote ambao wanazunguka wakiongea wakijipiga kifua hawawezi. Hakuna kiongozi ako na maturity level ya baba up to date mwenye anaweza kuwa na heart of forgiveness na heart of the people na kusema ya kwamba wacha niwasamehe, maisha yaendelee. Yeah.
Bwana, tukizungumzia majority na maturity na vitu kama hivyo, tumeweza kuona kwamba hapo jana kwenye harakati kule Nyayo Stadium, wengi wanasema kwamba wanahisi kwamba sasa mambo ya kwake Rais wa Kenya William Samoei Ruto yako taabani baada ya Raila kuweza kuondoka. Manake wengi wanasema kwamba hakuweza kushangiliwa, hakuweza kupokelewa namna ambavyo viongozi wengine ambao walizungumza mbele yake walipokelewa. Je, unahisi kwamba sasa hivi Rais William Ruto yuko taabani baada ya kuondoka kwake baba?
Kiongozi ambaye alipokelewa, na ni kawaida ya Wakenya siku zote, hata William Samoei Ruto akitoka kwa mamlaka, kiongozi ambaye ataingia atakuwa mbaya sana, kwa sababu that is the nature of human being. When you're in power, people don't celebrate you. Huyu Uhuru Muigai Kenyatta mwenye alipewa jana mapokezi kubwa sana, alikuwa ndo anachukiwa sana na Wakenya kiasi kwamba walikuwa wanaambia baba Raila Amolo Odinga, toa huyu mtu kwa power, hii serikali ni mbaya sana. Lakini baba alimstiri na akamshikilia. So ninaweza kurudia kwa kukuambia hivi, kwa sasa hivi Uhuru Muigai Kenyatta is a retired president, ametoka kwenye siasa na hata haikuwa rais tena, kwa sababu katiba ya nchi haimruhusu yeye kuwa rais hata apendwe kiwango gani. Na kiongozi ambao yuko mature na ni kiongozi ambao yuko sasa hivi, upendo usipende, ni William Samoei Ruto, whether you like it or you like him or not. All the leaders wenye wanatoka pale nje, wenye unaweza kuwa compare useme ya kwamba we can compare William Ruto and these other leaders, hakuna hata mmoja, kwa sababu mtu mwenye amemature politically na mtu ambaye anaona mbele na ni mtu ambaye ameketi kwa karibu ni William Samoei Arap Ruto. And I will tell you for free, His Excellency the Prime Minister hayati Raila Amolo Odinga, kabla hajaaga dunia alikuwa karibu na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ni mtoto wa baba Raila Amolo Odinga. Yeye ndiye alimshikilia, yeye ndiye alimfundisha, yeye ndiye alitembea na yeye. Na ndo maana nimekurudilia kwa kukwambia, and watch this space, hakuna kiongozi yoyote ambao anaweza ku outshine William Samoei Ruto. The only kiongozi mwenye angeweza kudeal na William Samoei Ruto, ku outshine William Samoei Ruto, alikuwa ni baba Raila Amolo Odinga peke yake, ambaye ndo alikuwa above William Samoei Ruto. Right now viongozi wote ambao wanapiga kelele wote wako kwa miguu ya William Samoei Ruto. And I will tell you for free, baada ya kifo ya baba Raila Amolo Odinga ambaye pia alikuwa karibu na William Samoei Ruto, alimshikilia kama mtoto wake, alimshikilia wakati William Samoei Ruto needed baba the most, he was there for him. Baba angetaka kuwa rais, angekuwa rais. Wakati majenzi walikuwa wameingia kwa street ya Nairobi, wameteka street ya Nairobi, baba angejaribu kukanyaga hiyo street ya Nairobi, wajenzi wangemsindikiza mpaka State House, na baba angekuwa rais wa Kenya. Baba alistiri William Samoei Ruto na akasema ya kwamba wewe ni mtoto wangu na nitakushikilia. Hii nchi ni kubwa kushinda mtu yoyote. Baba ndiye alistiri hawa watoto wenye unawaona leo hii. So let me ask you a very simple question.
Kwa wanaume wote ambao wako pale nje, nani anaweza kushinda William Samoei Ruto? Hakuna. William Samoei Ruto, it is high time sasa aongoze nchi, kwa sababu nchi baba alimwambia aunganishe nchi kwa pamoja through broad based government. Unapatia point? Na mimi ni wasia yangu na namuomba His Excellency the President, go back home. You are the elder brother in ODM. Wewe ndio mtoto wa Raila Amolo Odinga mkubwa, ambao Raila Amolo Odinga alikuja akakwambia na akakuletea serikali. Go back home. Malize kitu inaitwa UDA. Ukienda election 2027, go back home, talk to your brothers in ODM. You are the founder of ODM. Na baba ndo alikuwa ndo patron wenu. Kwa sasa hivi baba is no more. Na baba kabla hajaaga dunia alikushika akakuwekelea vizuri na akasimamisha serikali yako. It is high time not to allow ODM iishe kisiasa. Wana ODM lazima waangalie William Samoei Ruto as their elder brother na kama mtoto wa nini? Wa baba. Talk to ODM members, talk to your people. ODM irudi back, be the patron of ODM. Unanipata? Tukiingia uchaguzi wa 2027, Your Excellency the President, wewe kama patron wa chama ya ODM unganisha nchi kupitia chama cha ODM. Unanipata?
Nakupata kabisa.
Unapata point? Nitaongea kama mzaa, lakini siku moja ita make sense wadia. William Ruto, my president, go back home. Mzee wa boma amelala, wewe ndo kijana mkubwa, rudi nyumbani, shikilia boma. Whenever baba atakuwa, furaha yake ni kuona chama cha ODM ambayo imeishi miaka zaidi ya 20 iko stable under the able leadership na watu wamesimama imara. Rudi nyumbani, simama na boma ya baba yako, simama na chama ya ODM. Don't allow ODM to go down. Give ODM the best leadership. Weka ODM kwenye serikali ikuwe strong. Na coming 2027, Your Excellency, I beseech you to vie under the ticket of ODM Kenya. This is the only way to unite Kenyans. Lakini tunaposema tunataka kuanza vyama mingi vya kuform political parties, we are killing our country. ODM ndo ilikuwa ni strength kubwa sana. You can imagine today if Murkomen go vie with ODM, if Aaron Cheruiyot anavie in Rift Valley with ODM, ODM is the only national party that inaweza kukata across Western, Nyanza, Coast region, everywhere. Unapatia point? Apart from Central. I'm being honest with you. ODM is the only party that can cut across the entire country apart from Central Kenya. And even in Central Kenya, we still have leaders wa ODM ambao ni diehard wa ODM. So my prayer is, Your Excellency the President, 2027, toka kwa hii chama inaitwa UDA. Chukua watu wako, ingia na ODM, na watu wa ODM karibisheni His Excellency. Huyo ni brother yenu mkubwa, mumpeeni opportunity akuwe party leader na aongoze baba pale popote atakuwa, atafurahia sana 2027 akiona ODM inabeba bendera ya serikali. Unapata point?
Kazi ipo.
Kazi?
Kazi ipo.
Yeah.
Bwana, tukikaribia kumalizia, ningependa tuweze kutia maneno yako ya mwisho labda kwa Wakenya, familia ya hayati Raila Amolo Odinga na vile vile kwa chama cha ODM.
Ninaweza kusema hivi, watu wa Kenya tumepoteza kiongozi bora mashuhuri kabisa, lakini Raila is not dead. Raila lives in us. He lives in us because yesterday ulipata rais akisema aliwapigania demokrasia. Demokrasia leo hii ambao watu wanafurahia. Alipigania demokrasia ya watu kuongea kwenye mitandao za kijamii. Wale ambao wanaongea kwa kukumbuka Raila Amolo Odinga, tufanye vitu ambazo zinafaa kwenye mitandao.
Magavana ambao mlipiganiwa demokrasia, tunawaomba kwa heshima na taadhima. The only way to respect fallen hero Raila Amolo Odinga, muache kuiba pesa vile mnaibanga kama magavana. Wacheni kuiba pesa za hospitali za watoto, za madawa. Mwache kuiba mapesa mkinunua magari kubwa kubwa, mkinunua manyumba Dubai, mkifanya kila kitu. Hii demokrasia ilipiganiwa vibaya sana. Haikupiganiwa ndo muibe magari muendeshe kubwa. Haikupiganiwa ndo muibe madawa za watoto hospitali. Haikupiganiwa ndo muibe pesa za barabara. Devolution ilipiganiwa ndo mwananchi ambaye ako chini apate kufaidika. Ilikuwa ni vision ya Raila Amolo Odinga kuhakikisha kwamba mtu yoyote hajateseka na apate ugatuzi msaidie. So for the governors that are fight, that leo hii wanakula matunda ya ugatuzi, you will only honor Raila Amolo Odinga kwa kukuwa watu wamenyooka na muache kuiba, kwa sababu tunawajua, nijua watu waambia nyinyi ni wezi, we know you, you are thieves. Governor yoyote hata akikuwa ameokoka akiingia, sijui kuna shetani gani ya wizi inamuingia, but the only way to respect Raila Amolo Odinga and honor Raila Amolo Odinga ni ku make sure ugatuzi imefikia mwananchi wa kawaida. Na tukimalizia, kwa wanasiasa ambao wako kwenye mitandao na wanapigania viatu ya Raila Amolo Odinga, nataka niwaambie itakuwa ngumu. Fanyeni siasa zenu, fanyeni siasa zenu. Mlikuwa na chance wakati bodi ya Raila Amolo Odinga ili arrive. Me, I was surprised wakati bodi ya Raila Amolo Odinga inaingia, niliona mwanabiashara anaitwa Anthony ndo anapigania kushika sanduku ya baba pale kwa airport akisukuma na maji. Sikuona mwanasiasa yote including hao wenye wanapiga kelele we want to take over from Raila Amolo Odinga. There is a photo, there is a video going inaenda viral. Watu walikuwa wanapambana kushika hiyo sanduku na wanabiashara. Wanasiasa walikuwa wanachungulia kwa umbali, and then you want, wanataka kuhakikisha umechukua kutoka kwa Raila, hata sanduku yake haukushika, hukupigana kushika hivi upande ya kichwa useme kwamba baba umeenda, lakini sema jambo kwa maisha yangu ama fanya kitu kwa maisha yangu. Life is spiritual and there are transaction that happens in the realm of spirits. Sasa mimi sikuona mwanasiasa, niliona tu jamaa wangu anaitwa Anthony Odiero na anapambana na casket. He's not a politician, he's a businessman, but watch out. Nilimpigia simu nikamwambia Anthony Odiero, hiyo pale penye ulienda kushika hiyo casket, because Anthony Odiero was so much in love with Raila Amolo Odinga to an extent whereby kuna siku Anthony Odiero alikuwa anasafiri kutoka Dubai na alikuwa amekata fast, so akamwambia yule dada, nipendulie kiti mimi niketi huko, sitaki kiti huko. So wakati mzee anaingia ameketi, yali ilibidi akaepa, hakutaka kuonana na mzee. Yani alikuwa na mapenzi mingi sana na mzee. He was looking up to mzee, he loved mzee with passion. Yani ni rafiki yangu, lakini hata mimi ningeongea vibaya kuhusu mzee, hangeniongelesha hata miezi 3 4, because he loved Raila so much to an extent he would have even taken bullet on behalf of Raila. Niliongea na yeye last akinipea story ya kwamba alihepa kwa sababu hakutaka kukaa karibu na Raila kwa sababu ya mapenzi, na yeye vile anahonor, when you honor someone you don't stay close to him because kila mtu ana mapungufu na ana madhaifu. So the last time nimemuona, ninaona video ikitrend akipambana kushika upande ya kichwa ya coffin ya Raila Amolo Odinga. Wanasiasa wamekaa hapo, wameangalia. Unataka kukua mtu alafu haushikilii casket ya mzee, haushikilii kuongea kitu na mzee, kuchukua kitu, kufanya transaction kwa ulimwengu wa kiroho. Wakati ilikuwa ni mbili, India ikipeanwa kofia, airport mzee akiland na kofia wakipelekea Mama Ida. Kama haukufanya transaction kama mwanasiasa, jua ya kwamba yako imeisha. Sasa ukutane na makunguru kama sisi wenye tunatapatapa. Pata point.
Wakati ni sasa wa makunguru kama sisi kutapatapa. Long live His Excellency Raila Amolo Odinga. Long live Baba, long live Ngima, long live Jakom. Tutakumisi, lakini bado tutakumbuka mema na mazuri na tutapigania yale ambayo ulipigania. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Mandugu zetu Wakristo wanasema hivyo, na sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tukimalizia, wanasema kwamba Mola ailaze roho yake mahali pema penye wema. Hadi wakati mwingine bwana, naomba kusign out.